Sawa, Dula, tuambie kuhusiana na Majay bila kuficha, bila kupinda. Ulizungumza kuhusiana na Majizo kuchukulia poa sana kazi zenu nyinyi wasanii wa Singeli, japo yeye ndo kawatoa kutoka namna moja kwenda namna nyingine. Je, itafikia time wewe na Majay mtaweza kukaa sawa na kumalizana kwenye hizi issue ambazo zinaendelea?
Sidhani kama mimi na Majay tunaweza kuwa na tatizo la kuendelea kwa sababu mimi ni baba yangu, na kwa sababu baba yangu namaanisha kwamba ndio mtu ambaye amenitoa nyumbani, yani ile bismillah anaenda kunipangia sawa, na naanza maisha yangu. Mimi ndio kanianzishia maisha sawa, hilo inabidi kwanza alijua nayo maua yake sitaacha kumpa. Ndio maana hata nilipochukua tuzo mwaka jana nilianza kumshukuru kwanza Majay, ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wangu. Lakini mimi niliongea kwa sababu nilijisikia hasira, kuna vitu vilienda ndivyo sivyo katika show, sio muongo. Kuna watu kule, kuna michezo inafanyika ambayo sio mizuri, sijapenda, nikazungumza. Kwa hiyo kama baba ilibidi yeye sasa ayakusanye yale malalamiko ya watoto wake, sawa, hawaiti baadhi ya watu bwana, kuna kipi hakipo sawa, haike vitu sawa. Asipoweka vitu sawa, maana yake labda kama anawatuma, ila kama hawatumi na yeye hapendezi na hivyo vitu, anaweza kufanya vitu vikawa proper na maisha yakaendelea.
Sawa, ulipaza sauti na baadhi ya wasanii wakakuunga mkono. Niambie, baada ya kupaza sauti yako Majizo, labda kuna chochote ambacho waliweza kukujibu ama kuna taarifa yoyote ambayo umeisikia kutoka upande huu ambao ulikuwa unapeleka malalamiko?
Mimi sijasikia chochote, hata yeye hajanicheki sawa, lakini sikuongea kwa sababu nia mbaya, labda ili ni trendi, ili nionekane mimi labda ndio nina sauti katika waimbaji singeli yote, no. Lakini nimeongea kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza wasanii, unaelewa sio? Ndio maana nikaongea. Kwa hiyo inabidi hata yeye pia aelewe kwamba mimi nimezungumza kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza wasanii, sawa. Alili na watu wake ambao wanawaamini, aweke vitu sawa, maisha yaendelee. Kama anaona kwamba labda mimi nimemharibia utaratibu wake, sawa, au labda nimetumia njia mbaya maybe kufikisha ujumbe, sawa, unaweza kaendelea na utaratibu wao na sisi pia tukaendelea na utaratibu wetu, lakini tunaheshimu mchango wake sana tu.
Yeah, unadhani ni kwa nini mnachukuliwa poa sana nyinyi wasanii wa Singeli hadi nafikia hatua kuna wengine wanakuwa wanaogopa, wachache sana ndio wanaweza kuzungumza?
Usinijumlishe huko kwenye kuchukua poa. Mimi sija kuchukua poa mganga. Mimi sio utaratibu wangu, yani mimi sija kuchukua poa na siwezi kuja kuchukua poa.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Dula, mimi nataka turudi kwenye moja ya show ambayo ulifanya hapa. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Staff Rais Kikwete. Ile show bwana, kuna baadhi ya mistari ambayo uliperform mle sasa hivi inatembea sana na watu wana relate ile mistari na issue ya Haji Manara na mtu wake ambaye naye kwamba alikuwa anampiga dongo kwamba mzungu ni Haji Manara na kwamba ana ugonjwa wa kudondoka, ugonjwa wa kuzimia ni Haji Manara. Watu wanataka kuelewa ukweli huu. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na hebu tuiweke sawa.
Mimi sidhani kama ninaweza tena nikaendelea kumuongelea bwana semaji. Sawa bwana, mimi nafikiri tungeachana naye yule mzee, tukaendelea tu na mambo mengine. Nyimbo zimeshatoka, watu wameshaoana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kuendelea kumuongelea Haji. Yaani hata yeye mwenyewe pia nisingependa pia haniongelee kama itatokea ataulizwa chochote, kwa sababu uandishi ni za kwa ni sehemu yenu. Unamuuliza Haji, ukitoka kwa Haji utamuuliza mkeo, utamuuliza Dula, utamuuliza nani. Kwa hiyo mimi nafikiri angeisha. Mimi leo ndo namaliza rasmi.
Leo
Leo mimi naua rasmi. Sawa. Yeah.
Sawa, umekuwa karibu sana na Diamond kwa miaka mingi, lakini pia umekuwa karibu na Harmonize. Ni mabrother na watu ambao walikuwa na support muziki wao na wewe pia ulikuwa na support muziki wao. Nataka nifahamu comment yako ukiona clip au mazungumzo ya watu wanaendelea kuwajaji kwenye yale ambao wao wanaendelea nayo. Kwa Dula, ukiwa unauangalia muziki unahisi muziki unakuwa kiasi gani, au pia ukiwa unaona kwenye engo ya ubaya unahisi muziki unashuka kiasi gani? Kwa sababu Harmonize analalamika Diamond kumzungumzia sana kwamba bwana nimemshika, nimemshika, nimemtoa. Wewe Dula pia kuna watu walikutoa kwa kumzungumza Majizo hapa. Kwa kitendo cha Harmonize kukataa kabisa Diamond kuendelea kumwambia kwamba amemtoa, wewe nakukata kiasi gani?
Yaani unajua maisha yalivyo, sawa. Diamond ni brother, Harmonize ni brother na wasanii wengine pia, sio? Harmonize swala la kutolewa na Diamond, sawa. Sio kama alitolewa labda walikuwa labda chumbani au walikuwa chini ya handaki, sawa. Ni mtu ambaye alienda kutambulisha kwenye radio kabisa, ni swala ambalo ni la wazi, yaani alifichiki. Kwa hiyo kuna vitu kiukweli havikwepeki.